Na najua maisha ya muziki. Mimi tu 80,000 ya kurekodi ile demand itafuta miezi miwili. Napanga nyanya soko la nyanya pale. Miezi miwili. Leo hii msanii ameenda studio anarekodi kwa 30,000 tena na penyewe ameomba na hiyo hajatoka pamoja. Amekuja ametoa 10, anarudi 5,000, anarudi tena 5,000, anarudi tena 5,000 mpaka anamaliza. Umenielewa? Anapata wapi 500,000?
Yeah. Hapo hapo ambapo umezungumza kuhusiana na kusapotiana na kusogeza hivi. Blaza Edo, mara nyingi sana watu wanaomfuata kwenda kuhojiana naye lazima wamuulize kuhusu wewe. Na juzi kati hapa nimeona amekuzungumzia vizuri sana na amesema kwamba kuna kiasi fulani cha fedha ambacho umemtumia na
Yeah.
700,000 za Kitanzania.
ukawa wewe mshikaji akawa anasema kwamba ni mshikaji ambaye alikuwa anatoka huku mpaka pale, sio? Unanielewa? Nataka uizungumzie kwa sababu mpaka sasa hivi hujaizungumzia, ingawa uliposti na ukaizungumzia pale, lakini sasa hivi naona kwamba Blaza anakuzungumzia vizuri sana kwa maneno mawili au matatu. Ukisema sasa hivi mzungumzie Blaza Edo, utamzungumziaje?
Unajua kwanza, ukiacha kwanza kumzungumzia kwanza brother Edo.
Yeah.
Yaani mziki akati naanza kipindi kile ingelikuwa ndo naanza na tagi kama sasa hivi. Basi kwa akili yangu ningekuwa nishawafanyia vurugu watu wengi sana. Nasema hivyo kwa sababu mimi nishai kurekodi nyimbo nikapeleka redioni.
Yeah.
Unielewa?
Yes.
Nikamkuta mtangazaji, siwezi kumtaja kwa jina. Akachukua CD yangu akavunja na akanipiga na kibao.
Ila mimi namjua.
Umenielewa?
Yeah.
Akaniambia mziki sio ovyo ovyo hivyo, umenielewa?
Yeah.
Sasa ukinifanyia sasa hivi nina tagi nitakusanya tu wanangu pandeni kwenye website tukampige mtu.
Lazima tukajirudishie.
Umenielewa?
Yeah.
Lakini palikuwa pana mama pale redioni akaniita akaniambia umekuja na CD moja, nikamwambia hapana nimekuja na CD mbili. Akasema leta hiyo CD moja. Hii CD moja hii akirudi Edo mimi nitampa Edo.
Yeah.
Umenielewa? Sasa hiyo CD moja nimeiacha imekaa mwaka mzima bro. Mwaka mzima mimi sipokei simu ya Edo, sipokei simu ya nani kwamba mtu atakuja kunipigia simu. Yaani nilishakata tamaa kabisa, nikatoka nikaingia kwenye kupanga nyanya sasa. Kipindi hicho ilikuwa msimu wa Morogoro.
Yeah.
Nilikuwa niko Doma. Nimekaa sasa mimi namba Edo nilikuwa tayari ninayo. Nakuta simu inaita nani Edo. Hapo niko kati kati napanga nyanya nimechafuka vibaya mno. Nikapokea, unajua mawenge. Nikapokea simu brother na baba baba kuongea akasema usibabaike dogo uko wapi? Nikamwambia niko Morogoro. Unielewa? Akaniambia njoo.